Tunahakikisha tunawasimamia wagani kuhakikisha wanatoa huduma ili hawa waweze kuzalisha mazao, na tumeweza kukutana na wataalamu na kuhakikisha wanawatembelea wakulima pamoja na kusajili wakulima ambao tunajua wanaweza wakapata pembejeo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesha sajili wakulima 14,846 kwa ajili ya kuweza kupata pembejeo, na tunafuatilia kwenye wakala wa pembejeo kuhakikisha kwamba pembejeo hizi zinapatikana, lakini kwa vile kuna aina nyingi nyingi sasa hivi mpya, tumewakutanisha wataalamu waweze kuwafundisha tofauti za pembejeo na aina mbalimbali ambazo zimetokea, kwa sababu wakulima wengi wamekuwa wanasita sasa hivi kununua pembejeo nyingine. Kwa mfano wanazungumzia DAP ambayo sasa hivi inakuwa ni shida kupatikana, kumbe kuna pembejeo nyingine nzuri tu ambazo zinaweza zikakidhi uzalishaji.
Tungependa kuzikumbusha halmashauri zetu ambazo kilimo ndio shughuli kubwa ya kiuchumi katika hayo maeneo, kuhakikisha kwamba mnaendelea kubainisha mazao ya kibiashara yanayolimwa kwenye maeneo yenu na kuweka mikakati ya kuhakikisha mazao hayo yanalimwa kwa wingi, kwa tija na kwa ubora, ili yaweze kukidhi mahitaji ya soko na kuchochea uchumi wa mkulima mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Lakini eneo la pili ni kuendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa na muunganiko baina ya kilimo cha biashara tunachokifanya pamoja na viwanda vidogo vidogo vinavyoongeza thamani ya mazao ya biashara yanayozalishwa kwenye halmashauri zetu. Lakini jambo la tatu ni muhimu sana tukaimarisha soko la hayo mazao ya kibiashara na soko la mazao ya chakula yanayopatikana kwenye maeneo yetu. Watu wajue tukilima mahindi kwa wingi soko letu liko wapi, tukilima mchele kwa wingi soko letu liko wapi. Na hapa ni masoko ya aina mbili, soko la ndani ambalo mmejenga miundombinu ndani ya halmashauri na soko la nje ambalo linagusa fursa za kule ambako mazao yenu yanahitajika. Ni muhimu tukafanya hivyo ili kuongeza tija na thamani ya kazi kubwa inayofanywa na kilimo kwa wananchi wanaofanya kwenye maeneo yetu. Jambo lingine ni kuweka mfumo bora wa kukusanya mapato yanayotokana na mazao yanayolimwa katika halmashauri zetu. Ni muhimu sana kila halmashauri ikajipanga kimkakati kuhakikisha kwamba kama watu wetu wanalima vizuri, wanavuna vizuri, wanafanya biashara vizuri, ni muhimu tukaweka mfumo bora na makini ambao utaweza kukusanya fedha zinazotokana na mazao ya biashara na kilimo yanayopatikana kwenye maeneo yetu.